Jambo. Welcome to Tayari.live's Fun Swahili Learning Series. This is a simple and immersive way to learn Swahili.
Welcome to the intermediary Swahili level. Congratulations for making it this far.
Hongera.
In today's journey we will learn some new Swahili words.
Je, uko tayari? Karibu.
Tuanze na hadithi. Hadithi hadithi. Hadithi njoo.
Daktari Juma, safari ya ndoto. Juma ni kijana mdogo mwenye ndoto, anataka kuwa daktari. Anachukua kitabu na kusoma chini ya mti karibu na nyumba yao. Anaongea na mama yake kuhusu ndoto yake ya kuwa daktari. Juma anapita mtihani wake na anachukua nafasi ya kwanza shuleni. Anaitwa kusomea udaktari katika chuo kikuu cha Nairobi. Kila siku, Juma anachukua vitabu vyake na kusoma kwa maktaba ya chuo kikuu. Anaongea na marafiki zake kuhusu ndoto yake ya kuwa daktari.
Nataka kuwa daktari.
Baada ya miaka ya masomo mingi, Juma anakuwa daktari. Sasa anavaa koti nyeupe na anatumia ujuzi wake kuwasaidia wagonjwa kwa hospitali. Mama yake anafurahia mafanikio ya Juma, ambaye sasa ni daktari mkubwa kwa nchi. Je, umefurahia hadithi? Njoo tujifunze msamiati kutoka kwa hadithi. Je, uko tayari? Msamiati kutoka kwa hadithi ni anaongea, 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 anachukua, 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 anataka kuwa, anataka kuwa, anataka kuwa. Unaweza jaribu kusema. Sema anaongea.
Fanya kitendo.
Ongea. Sema anachukua.
Fanya kitendo.
Chukua. Sema anataka kuwa. Vizuri sana.
Tujifunze sentensi.
Dora anachukua mfuko wake. Daudi anataka kuwa mwalimu. Mwalimu mkuu anaongea na wanafunzi.
Ni wakati wa kufanya zoezi. Je, uko tayari? Leo tutafanya zoezi la kutafsiri. Sikiliza maagizo.
Get a pen and a piece of paper. Translate each sentence from Swahili to its meaning in English. Do you have your sentences in English? Get a camera. Take a picture of your answers. Send your answers to learn at Tayari Live.
Vizuri sana, umekamilisha zoezi lako. Tuonane wakati ujao.